Adhibu kuelekea kipindi cha pili.
Unapocheza na timu kubwa, nafasi yote unaoipata unatakiwa uitumie. Au ukiangalia pia hata kipindi cha pili, yule mchezaji wetu mpya kutoka South Africa alipata clear chance, akapiga kichwa vibaya ikatoka nje. Kwa hiyo hizo ndo nafasi ambazo zinazokuhukumu, kwa sababu Yanga sio kama Namungo au KMC kwamba atakuruhusu tu ingie golini kwake. The moment umepata nafasi unatakiwa uitumie. Hapo kumbuka malengo ya timu ni kufika nusu finali. Sasa ikiwa Yanga unacheza naye hivi, ukutana na timu kama hizo Mamelodi, Al Ahly, utacheza hivyo? Huwezi.
Neno kwa mwalimu Fadlu Davids.
Hauwezi kumlaumu mwalimu kwa sababu mwalimu kaonyesha mbinu zake. Kwa hiyo huwezi hata yani huwezi kumlaumu. Ni muhimu kwamba inaonyesha tu kwamba bado Yanga ana kikosi bora kuliko Simba. Huo ndio ukweli. Kwa sababu swali jepesi watakao jiulize katika kikosi cha kwanza cha Simba ukiwaeka, ukiwapeleka Yanga wangapi wanaanza? Ndio utapata majibu. Sababu kama ikiwa beki yetu tegemeo kaingia dakika 70 Yanga, hiyo ni jibu zaidi kabisa kabisa kwamba timu yetu bado kuzidi mpinzani wetu. Leo ulikuwa unamwangalia Mpanzu, ulikuwa unaona hayuko kwenye game au hayupo kwenye game. Vitu vya kawaida. Kwa ni kujipanga tu msimu uanze.
Tumeona
Kim, hii ni mechi ya sita mfululizo ya dabi. Simba anapoteza kwa Yanga. Yaani kila mmoja, yani leo anapoteza. Nini kinakwamisha unadhani?
Ubora. Yaani maji na mafuta yamejitenga. Huo ndio ukweli. Kwa sababu gani? Sio tu kufungwa. Mechi tano mfululizo Simba hatujafunga hata goli moja mbele ya Yanga. Sio kufungwa. Hajashinda hata goli hili. Sasa maana yake nini? Maana yake wenzetu wako bora zaidi yetu. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ili sasa sisi tutoe uteja, tunatakiwa tutafute wachezaji bora kuzidi wenzetu. Lakini tulikuwa tunaendelea kuona wachezaji wa kawaida hawezi kumfunga Yanga. Yanga ambaye Yanga kila msimu anaboresha kikosi. Wachezaji wake tegemeo.
Kama nani?
Mzize alikuwa anaondoka Yanga, lakini Yanga wameweza kumzuia. Umeona tofauti? Kuna wachezaji wengi Yanga ambao walikuwa ni tegemeo, walikuwa wanataka kuondoka, wamewazuia. Manake ili uwe bora lazima wachezaji wako bora kwanza uweze kuwazuia, alafu uongeze maongezo ambayo yenye faida ndani ya timu. Sisi tumemuuza Shabalala kwenda Yanga, tumuuza ameondoka bure. Kaenda Yanga kaanzia benchi kaingia dakika 70. Ila angekuwepo Simba angefanyaje? Angepiga dakika 90. Umeona utofauti huo?
Pia tumeona Kibu Dennis ameweza kurudi na timu kutoka pre-season na ameweza kupoteza nafasi nyingi za wazi. Unadhani Kibu Dennis kukosa kushiriki mashindano ya CHAN pia imechangia yeye kuwa unfit kwenye mechi zake?
Hawezi kusema sio sababu, yani huwezi kusema sababu. Kwani Pacome kacheza CHAN?
Lakini bora katika
Mbona kashinda? Kwa hiyo sio sababu.
hiyo ni mechi fitness tu.
Ni inatokea kwa sababu kumbuka unacheza na mpinzani wako mkubwa. Lolote inaweza ikatokea. Sio watoto wadogo, Yanga wako vizuri. Kwa hiyo the moment unapata nafasi utakao itumia, umeikosa. Huwezi kumlaumu mchezaji, huwezi kumlaumu mchezaji. Ila unatakiwa tu, yani unaondoa ushabiki na unakubali kwamba Yanga ndio timu bora Tanzania. Ili sisi tuwe bora, natakiwa tufanye usajili kwa maana, kwa sababu kachukua ubingwa mara 5 mfululizo, katufunga mara 6 mfululizo, tumecheza naye mechi 5 hatujamfunga hata goli moja. Sasa yani mwisho wa siku hata ile utani wa jadi wenyewe unakuwa unapungua, kwa sababu unaenda uwanjani ukijua kabisa kwamba naenda kufungwa. Sababu hata leo wenyewe ukiangalia unasema okay, uje leo tuone safari. Lakini yamejirudia yale yale. Hata zingeongezwa dakika 20 hapa, tulikuwa hatuwezi kupata goli. Kwa sababu ulikuwa unaona unajiuliza Simba anacheza mpira gani? Mabeki wakishapewa mpira na golikipa, katikati mpira uchezi. Wanajaribu kumwangalia rana yoyote, aidha Mukwala namba 9, lakini muda mwingi ulikuwa unamuona anachezea pembeni. Maana yake nini? Maana yake mipira ilikuwa imfikii. Kwa hiyo ilikuwa analazimika apokee mipira mirefu ili aweze kujaribu kutengeneza mashambulizi. Akipata Mukwala mpira katikati ya box hamna mtu. Kibu yuko nje ya box. Kwa hiyo unaona kabisa yani hata wachezaji wenyewe bado wanashindwa kufikia kwa wenzetu. Lakini angalia Yanga alikuwa akiupata mpira, zilikuwa zikipigwa pasi mbili. Angalia Pacome anavyokimbia, angalia yule ngao mmoja anavyokimbia. Yaani unaiona kabisa timu iko fit inakimbia. Lakini Simba ilikuwa tukilikava mpira, unaona mabeki kwanza wanajaribu kufikiria tunampasia nani? Kiungo pale unakuwa unaona hamna kitu kabisa kinachofanyika.
Kim, umesema ili mfanye vizuri mfikie level ya Yanga hadi msajili wachezaji bora. Unadhani wachezaji gani ambao sio bora msajili wa Simba? Ambao unaona hawatoshi kwa Simba?
Yaani lazima wachezaji wawe bora zaidi ya mpinzani wako. Wote wazuri, kwa sababu kikosi hichi hichi unaweza kujikuta ukacheza na Mungu ukawapiga 8. Umeona? Lakini je, ili wewe ujione bora, lazima umtafute mpinzani wako ukikutana naye. Kwa mfano Yanga anajisifu ni bora kwa sababu katufunga mara 6 mfululizo, katupiga msimu uliopita mechi yetu ilikuwa ni ya kuamua ubingwa, katufunga, tumekutana naye finali katufunga. Sasa wewe lazima wewe unaweza kupata kauli vipi kwa shabiki wa Yanga? Yaani unatoaje kauli kwamba vipi? Refa kaonea mechi 6, refa kaonea. Timu haina mfumo mechi 6, timu haina mfumo. Kocha mbaya, lakini kocha alipokuja hata aliyepita naye mwenyewe hajashinda, kashinda kumfunga. Kwa hiyo ni yani inakuwa ni baki ni story tu.
Na tumeona kwenye safu ya ushambuliaji.